Siku ya jana msanii kutokea Kings Music, namzungumzia Vanillah. Yes, Vanillah alikuwa akipromote ngoma yake ya Body ambayo ni ngoma mpya kabisa, new banger in town. Sasa alikuwa akipromote na alikuwa hapa gym, na nadhani hii ni gym ambayo wasanii wanakutanaga sana kufanya mazoezi. So naona hapa watu maarufu kibao, namuona Juma Jux, namuona Marioo pia, namuona mtu kama vile Mocco Genius, lakini pia producer S2 Keys, bila kusahau D-Voice kutokea WCB Wasafi. So kitu ambacho kimetrendisha hizi video ni kumuona Vanillah Music kutokea Kings Music akiwa na D-Voice kutokea WCB. Na by the way, yawezekana kama walikuwa na beef ama angekuwa na urithi wa beef la bosi wake ambaye ni Alikiba kwa Diamond, asingekuwa na vibe la kuongea na D-Voice, lakini yeye ameonyesha utofauti kwa sababu amemsalimia D-Voice na walikuwa wakitaniana hapa, kwa sababu D-Voice pia alikuwa gym, so akawa anamtania kwamba wewe na huo mwili wako sidhani kama unaweza kufikia levels za watu ambao wanaonekana wanafanya mazoezi, lakini ulikuwa ni utani tu. Baadaye pia alikutana naye na wakawa wanaongea mambo kadhaa, sijajua alikuwa anaongea kitu gani, lakini ilikuwa ni kuonyeshana tu love, na inawezekana walikuwa wakiongea labda kazi ya Body ambayo imeachiwa na Vanillah Music. So ni kitu ambacho kimetrend na watu wamependezwa sana kusema haya mabifu inabidi yafe bwana, haiwezekani vitu vya miaka iliyopita huko alafu bado watu wanavyo moyoni mwao. Nafanya pia watu wanakosa kupata good music. Imagine unakutana na collab ya Vanillah Music na D-Voice, ama unakutana na collab ya Vanillah na Zuchu. You can tell bro, hii ni talent kubwa, so kuna kitu kikubwa kinaweza kufanyika. Lakini pia sio tu hivyo, tunatamani kuona siku moja Ali Kiba akifanya collab na Diamondplatnumz, ama Diamond akafanya collab na Ali Kiba, ama wakaandaa nyimbo ya pamoja. Inaweza kawa ni bonge ya hit na kibiashara nadhani inaweza kawa ni bonge ya kitu idea nzuri sana ya biashara, kuingiza pesa nyingi, kufanya show pamoja. Ni kitu ambacho wenzetu Nigeria wanafanya hivyo. Huwezi kuta watu wana matabaka sana, na especially kwa kitu ambacho kinadaiwa kwamba ni mabifu ambayo waliwekeana huko zamani. Sio kitu kizuri kwa zaidi ya miaka 20 wasanii wakubwa kama hawa kuto kuongea kwa pamoja. Though mtu kama Abdu Kiba kutoka kwenye side ya Kings Music, yeye alishajitoaga kwenye beefs. Anasema yeye hakuna mtu ambaye atampangia aongee na nani asiongee na nani. So yeye huaga anaongeaga na akina Diamond, tunamuona kwenye event zao sometimes, so it's cool. Lakini kwa D-Voice imeonekana na Vanillah hapa wakiwa gym wamekutana hapo. Naona hapa Vanillah alikuwa na lengo la kupromote ngoma yake, akwenda kwa ajili ya mazoezi, ama labda alifanya mazoezi baada ya hii video, lakini alikuwa akiwaonyesha t-shirt mpya ambazo zina brand ya ngoma ya Body in new song, so ametolea t-shirt kwa ajili ya kupromote, na nadhani pia hata D-Voice alipewa hii t-shirt. Labda tuki kaa kwa utulivu tunaweza kumuona D-Voice akiwa amevaa pia hii t-shirt kupromote ngoma ya Vanillah. So ilikuwa ni vibe. Nataka nikuachie hii video umsikie Vanillah alivyokuwa akimtania D-Voice na maongezi mengine ambayo alikuwa akiendelea hapa. Alafu niambie pia unatamani kuona beef limeisha kati ya Kings Music na WCB, na vipi ikitokea kwamba Alikiba na Diamond wamekutana kwenye ngoma moja, unadhani itakuwa ni ngoma aina gani? Mimi naitwa Lil CK na kuachia hii video ya Vanillah.
Niamsha mimi bado sijaanza. Nasubiria kwanza ukijaajaa na mimi nianze kuamsha.
Huwezi kuja mara moja.
Sema wewe kupata mwili ni kazi. Bwana, kama kawaida nimekutana na moja ya brothers ambao wanachapa vitu sana. My brother Zombie, mmoja wa watu ambao wanachapa. Na tuna magoma tuliyafanya na bwana S2 Keys. Nadhani ni swala la muda. My brother Mocco Genius. Sema sasa huyu anapiga miguu yote. Kulia na kushoto anacheza. Kabisa my brothers na body Mungu wa body bwana.
One love body.
Ya kama kawaida. Challenge zinaendelea kama kawaida.
Vanillah body. Bana. Check this out.
Pamoja sana. Nyama.
One love.
Zombie.